To do when all I can is thinking about you.
Iva, mambo?
Not doing well,
Poa, karibu. Welcome.
Umeanza muda?
don't know where you are, you're not here.
Ah, sio sana but umechelewa.
Eh?
Yeah, mpaka nimeamua nianze mwenyewe.
If I could lay down beside you, I would, I would.
Welcome.
Asante.
When nothing really
Umeanza na nyama choma?
Yeah.
matters, that's all I
Ndio wapi?
I hope that you are safe, that I will see.
Hapa naona ndio. Kwa nini unaniangalia?
Hamna. Tungeanza?
Mbona kama kuna kitu nataka kusema.
We talk on the phone every
Sema. Just be free. I'm here for you. You can tell me anything that you felt to talk. Zungumza. You feel shy.
Actually, nothing.
Wait.
I want to
No. Niambie.
Nakupenda Diva.
Nakupenda pia.
See you soon. If I could lay down.
Usijali. Ah, blaza.
Vipi?
Fresh.
Salama tu dada.
Karibu. Blaza muda.
Salama tu vipi?
Safi. Ah. Blaza mimi nina jambo hapa. Mimi nataka kuoa.
Unataka kuoa?
Huyu ndio mchumba wangu. Kwa maana nikufikishie tujue tunafanyaje la shughuli za masuala ya shughuli na nini. Kuambia ndugu wengine. Tuweze kujua.
Sawa, ni jambo jema.
Asante sana.
Wewe kazi umeshapata?
Ah, kazi bado. Sijapata bado.
Na unaishi wapi sasa hivi?
Naishi hapa kwako. Lakini baadhi ya swala la kazi unaweza ukachukua hata miaka 2 hujapata kazi. Kwa hiyo kipindi ambapo nasubiri kazi bwana nimeoa. Unajua muda mwingine mtu anapata hela alafu ana watoto. Kwa hiyo mimi nianze kupata hata watoto ili nipate hela na kuwa za kutumia zipo.
Sasa kwa ushauri wangu mimi ungeendelea tu kutafuta kazi kwanza. Hao watoto ambao utawapata utakuja kuwatesa tu. Kwa sababu inawezekana ukapata watoto lakini pia usipate pesa ya kuwalea hao watoto. Alafu kitu kingine, kama utaona hivi vyote havikufai, hebu ungetafuta kwanza sehemu ya kuishi ambayo wewe utakuja kukaa wewe na mwenza wako. Alafu ndo mkapanga hiyo mipango sasa ya nyinyi kuoana. Lakini kwa sasa hivi siwezi kukusomesha wewe na degree yako mpaka sasa uje ukae kwangu na bado uoe tena ukae kwangu. Kwa mimi nitaendelea kupata mzigo tena wa kuongezewa mtu mwingine ambaye sio ndugu yangu mimi, na siwezi kujua wewe ukipata yeye pia atanichukuliaje mimi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni huo tu.
Kama nikipata kazi nitaondoka, lakini
Ah, ukipata kazi utaondoka. Basi sawa, mimi naweza kukulea wewe tu, siwezi kulea watu wawili. Kwa hiyo ungekaa ukajadiliana na mwenzako kwanza, au kama yeye ana sehemu mnaweza mkaenda mkaishi.
Tungeenda.
Sawa. Ndoa ni jambo zuri, lakini inapaswa ujipange.
Ah.
Kwa sababu hatutaki kusumbua watu sasa hivi na michango ambayo hatujui wewe unaenda kuishije kwenye hiyo ndoa. Ndoa yenyewe unaweza kushangaa mmefunga, mwisho wa siku hata isichukue hata miezi miwili ndoa ikafa. Na kwa tumechezea michango ya watu. Fanya ndoa mchezo ni?
Wako vizuri sana. Na nimewaelewa conditions zao ziko vizuri. Kwanza wanasema ukiajiriwa pale wanakupa sehemu ya kuishi. Baada ya mwaka mmoja unapata mkopo wa usafiri.
Ah. Aisee, umepata kazi sehemu moja nzuri sana mdogo wangu.
Sana, namshukuru Mungu sana.
Kwa hiyo mimi napenda, lakini unajua mapambano yako mdogo wangu, ndio maana mimi nilikuwa naona kwamba pale ninapowekeza mimi sijapoteza. Kwa sababu mimi nilikuwa na ombi tu moja mdogo wangu, na hili nilikuwa nalifikiria, nikawa nasubiri siku ambayo wewe utapata kazi, mimi niweze kukueleza.
Sawa.
Mimi ambacho nilichokuwa nakitaka, nilikuwa nataka kwamba huyu mdogo wako Vasco, sawa, wewe ukishapata kazi At least sasa na wewe uanzie hapa kuweza kumsaidia Vasco kwa sababu yuko kidato cha 4 sasa hivi. Kwa hiyo kuanzia kidato cha 5, cha 6 mpaka atakapofika chuo na yeye uweze wewe kumpush sasa. Utakuwa mimi umenisaidia sana kwa sababu mimi nimekuwa nikipambana na wewe toka ukiwa mdogo, mdogo wangu.
Hii yani ndio changamoto familia za kimaskini. Hii ndio changamoto. Brother, mtoto ni kazi ya mzazi. Hilo ni jukumu la baba na mama kumsaidia Vasco. Yaani mimi mwenyewe sijajipata, kama nimepata kazi leo, sijajipata, sijajijenga. Naanza kumsaidia Vasco. Nitajijenga lini mimi? Eh? Nitanunua gari kweli kwa maisha haya kweli? Nitakuwa sawa mimi? Mimi siwezi kuchukua mzigo ambao mimi kujitakia mimi mwenyewe. Siwezi kufanya hicho kitu. Kila mtu afanye jukumu lake. Nikipata mwanangu abidi nimpambanie.
Okay. Kwa hiyo jukumu la kulea watu ni jukumu la wazazi.
Ya, ndio hivyo. Maisha ya kimaskini. Mentality.
Ah, okay. Mentality.
Kusaidia kupo, lakini unatakiwa uwe umejipata.
Sawa.
Unakuwa umejipata na
Basi sawa, hamna shida. Ilikuwa hilo tu mdogo wangu.
Ah. Lakini sasa hivi sijipata nianze kumsaidia mtu. Ndio mtu mwisho wa siku mnafanya kazi miaka 6 7, mafanikio hakuna. Huyu anaumwa, huyu anafanya nini? Maisha yake.
Sasa. Kama ulivyosema jukumu la zana la kulea ni kujitilia mizigo tu, ambapo jukumu sasa hivi ni majukumu ya wazazi. Kwa hiyo wewe nadhani ungechukua tu mizigo yako hii ungeenda sasa kwa wazazi.
Mimi brother hujanielewa.
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Yaani wazazi sijakuelewa mdogo wangu. Mimi nimekuelewa vizuri sana. Sasa nadhani hili jukumu ni la wazazi. Kwa hapa nilipofikia mimi pametosha, kwa sababu mimi ndo mjinga, mimi ambaye nilishindwa kujijenga nikawa nakusomesha wewe. Kwa hiyo wewe unaona sasa hivi wewe umeendelea, umeshindwa kumsomesha mdogo wetu. Kwa hiyo sasa wewe cha kufanya, mimi nitaendelea kuwa mjinga hivyo hivyo. Ila wewe kwa sasa usijali, usijali, usijali. Usijali. Ah, wewe mpambanaji mdogo wangu. Pambana. Wewe mpambanaji sana mdogo wangu. Usijali bana.
Yaani mimi niende Mwanza na kazi Dar es Salaam brother.
Kila la heri bana. Ah, utapambana tu.
There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would. I would. I would. We talk on the phone every night. Love to hear your voice, not sleeping well.
Wewe umekuwa nyoka, umediriki kutuuza.
Oh, kijukuu.
Oho, mama Nkizigo.
Kama kaa.
Dua mwanangu.
Ana kazi kazi.
Shega.
Sasa unasikia?
Eh.
Mimi na kipengele hapa.
Yaani nini?
Nilikuwa na shida ya 5,000 mwanangu, sababu tunajua tena brother sasa hivi anizingatii kabisa.
Ah.
Kwa hiyo ningepata hiyo 5,000 mimi naenda kupiga interview pale.
Eh.
Na hakika ile napata ile.
Au vipi?
Nikipata mimi nakurudishia hela yako.
Au unasemaje? Uhakika basi mwanangu, sasa kama vipi, endelea na kipengele hapo. Endelea na kipengele hapo.
Kijukuu. Chakuelewa hapo msumeno.
Ah, yani vipi? Tupige kazi hapo, bosi akitoa posho nini na kugea mazingira, usiwaze mwanangu nani. Kizigo.
Ah, sasa sikia.
Piga kazi Kizigo.
Sasa hii uongo. Unajua mimi nasoma, mimi rafiki yangu na natengeneza mambao haya na katakata.
Mama yangu. Game over.
Watu wakipita hapa watu ambao nimesoma nao mwanangu hapa wanapita.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Madogo ambao na hapo shule wanapita hapa na mimi nimeshika manyundo si manini na katakata mbao sasa tengeneza vitanda.
Game
Tunakuwa jau rafiki yangu. Umeona?
Baridi.
Wewe nipe 5,000 kama vipi? Mimi nicheze mwanangu.
Wewe mwanangu naenda mwanangu. Mimi hela kukupa sina.
Nasikia kijukuu?
Kizigo. Kizigo. Mwanangu nakuzingua sasa hivi. Yaani nakuzingua sasa hivi. Yaani nimecheza fair kinoma mwanangu. Wewe unapenda vya juu kama twiga. Nakwambia piga mchongo hapo tugawane posho, unasema wao vipi? Jichenge.
Au basi.